Mafleta kwenda Kibirashi kilomita 20 ambayo amesema inasuasua. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni mwa mwaka Waziri Mheshimiwa Innocent Bashungwa baada ya kupata taarifa hii alitembelea huo mradi na alikutana na wakandarasi, hakuridhika. Aliita uongozi wa juu wa hiyo kampuni kutoka China. Alipopata changamoto hiyo kwamba kwa nini hawaendelei, aliona kuna changamoto ya uwezo wa kifedha. Alitoa maelekezo kwamba anawapa muda kuanzia mwaka huu Januari, Februari, wao wametafuta fedha za kuanza kuendelea na kasi ya ujenzi wa barabara, na aliwaahidi pia kwamba zile hati ambazo walikuwa wameziwasilisha wizarani na wizara kuwasilisha Wizara ya Fedha, ana uhakika mpaka mwezi huu Februari watakuwa wamelipwa fedha yao. Na hata hivyo alienda mbali zaidi, kwa sababu kuna kipande cha Mafleta kwenda Kibirashi kilomita 30 ambayo kwa sababu wako pale ilikuwa wapewe pia waendelee. Alisema anasimamisha kwa sababu ya mwenendo wao huo mbaya, kwamba hajaona kama ana uwezo wa kuendelea na mradi, na maelekezo ni kwamba itakapofika Machi kama hakuna mabadiliko, basi taratibu nyingine za mkataba ziendelee ili kuweza kumwondoa kwa mujibu wa utaratibu wa mkataba. Swala la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa ni barabara ya kutoka Handeni Mziha Turiani kwenda Magoe ambayo inaunganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nimwachie Mheshimiwa mbunge na najua anafahamu kwamba tayari kibali kimeshatolewa kuanza ujenzi wa barabara, na maelekezo ni kwamba tayari tulishaanza upande wa Morogoro kuja huku na sasa tutaanza Turiani, na hakika wameshatoa kibali cha kuitangaza hiyo barabara kuanzia Handeni na tutaanza na kilomita 30. Na maana yake ni nini, Mheshimiwa Makamu wa Rais? Ni kwamba pale Mkata ambapo tulisimama ndio barabara inaingilia kwenda Handeni, na kama umesikia wanaongea Mkata kwenda kwa Msisi, barabara ya Rais ndio inaunganisha pale ambapo ni kilomita 36 na wahisani wetu ni World Bank. Tulikuwa tumepanga wafanye kwa sanifu jenga, World Bank wamesema hapana, mwanze kwanza kusanifu barabara. Bahati mbaya ile barabara ya Mkata kwa Msisi ilikuwa haijasanifiwa, kwa hiyo tunaisanifu ili tuweze kuijenga katika ule mpango wa Rais ambao sasa utaunganisha na Mkange kwenda Pangani hadi Tanga.